Na tulikuwa tuendelee na hii topic jana. Wiki iliyopita tulikuwa na mgeni na ninashukuru mgeni aliweza kutufundisha. Sasa katikati ya hii wiki nikiwa ninaomba, nikaambiwa hata kana kwamba tutajifundisha maombi, tusipojua matamko ambayo yanaofunga baraka zetu hatutabarikiwa, hatutajua bado kuomba. Haleluya, Bwana apewe sifa.
Amen.
Kwa hivyo leo nataka kubadilisha topic ya maombi kidogo, japokuwa nilikuwa naendelea naye asubuhi.
Amen.
Leo nataka kubadilisha tuingie kwa kujua. Ambia aliye karibu, jua ni nini inafunga baraka zako.
Jua ni nini inafunga baraka zako.
Haleluya, sema amen.
Amen. Amen.
Wangapi wanataka kujua kile kinafunga baraka zao? Amen. Patie Bwana sadaka ya makofi.
Glory to Jesus.
Nataka kukufundisha kile huwa kinasababisha baraka zako sifungike. Na maajabu ni kitu ambacho ulicho nacho unakitumia sana, lakini kila wakati kinabeba ufungaji wa baraka zako. Sema amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na ninataka ukielewe vizuri, na utakapojielewa, kuna mtu anaweza akakutamkia kufunga baraka zako na zitafungika, na kuna mwingine atakutamkia kufungua baraka na zitakuwa zimefunguka. Sema amen. Kwa hivyo katika maisha ambaye tumekaa, tumeishi maisha ya kutamkiwa.
Amen.
Wakati ambapo mtu amekuona umeanza kuinuka, umebarikiwa, atatamka matamko yake ya kushusha zile baraka ambazo ulizo nazo. Haleluya, Bwana apewe sifa.
Amen. Amen.
Na kwa hivyo leo ningependa ukombolewe kwa kutamkiwa kwa maneno ya kufunga baraka. Sema amen.
Amen.
Nataka tuangalie haya maneno kwa undani, mistari michache kwa undani sana, kwa sababu tunapotamkiwa, wengi wetu tumehangaika kwa matamko, matamko ambaye yametolewa na mtu asiyekubali ukabarikiwa, asiyekubali akaona ya kwamba unainuka, asiyekubali kuona ya kwamba kila siku hata unatoa kanisani, anaweza akakutamkia kutotoa. Maisha yako yote unaishi kusikiza watu wanatoa fungu, wanatoa sadaka, wanafanya, lakini wewe hakuna chochote unachofanya. Kwa sababu gani? Ulitamkiwa, matamko yakafunga, hizo baraka hazionekani. Haleluya, sema amen.
Amen. Amen.
Na hebu tuanzie na katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza 14, tuanzie pale mstari wake wa 9. Nataka tuangalie haya maneno kwa undani kwa dakika chache. Kwa sababu gani? Huu ulimi ndio ulio na matamko. Kunena kwa sababu tunatumia ulimi kunena, tunatumia ulimi kubariki, tunatumia ulimi kulaani, tunatumia ulimi kuvunja maagano ya kila aina. So kuna mtu anaweza akawa na ulimi wa matamko fulani, hapepe maisha yako mpaka wakati ambapo atakubali kuyaachilia. Shetani ashindwe, shetani ashindwe.
Ashindwe Mungu. Kwa jina la Yesu.
Haleluya!
Amen.
Siku ya leo nataka kunenea ndimi ambazo zimefunga watu wa Mungu, kwa sababu wengi wetu tumetamkiwa kutoka kwa ulimi hiyo sauti ikafika, na kuna wengine wametamkiwa, lakini ndimi za kila sauti hazijafika mahali ambapo zinahitajika kufika. Iko katika anga, lakini ilitamkwa. Haleluya, sema amen.
Amen. Amen.
Msomaji, tuingie kwa Biblia.
Basi pamoja nasi katika kitabu cha Wakorintho, samahani. Basi pamoja nasi katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 14 mstari wa 9. Vivyo hivyo na ninyi msipotoa kwa ulimi
Vivyo hivyo na ninyi msipotoa kwa ulimi neno lililo dhahiri, neno lile
neno lililo dhahiri, neno lile linenwalo litajulikana.
linenwalo litajulikana. Haleluya.
Samahani, mstari wa 9.
Vivyo hivyo na ninyi,
Vivyo hivyo na nyinyi,
msipotoa kwa ulimi neno lililo dhahiri,
msipotoa kwa ulimi neno lililo dhahiri, neno lile linenwalo Litajulikanaje?
neno lile linenwalo litajulikanaje? Maana mtakuwa mkinena hewani tu.
Maana mtakuwa mkinena hewani tu. Haleluya.
Amen.
Hapo jina tu kuna full stop kali sana. Haleluya.
Amen.
Kweli ama si kweli?
Kweli.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Kana kwamba kuna sauti imezungumzwa, na hii sauti inaponenwa kuna ile inaenda inafika, na kuna sauti haifiki inakaa hewani. Haleluya.
Amen.
Kuna sauti ya hapa ambaye haijafika, na kuna sauti inaweza ikanenwa ikajulikana na ikaenda na ikafanya kazi. Sema amen.
Amen.
Nataka ukanielewe vizuri. Kuna sauti inaweza ikanenwa kupitia ulimi, na hii sauti inapotolewa ina nguvu, na kwa sababu ina nguvu itafika na itafanya kazi. Kuna sauti itazungumzwa, na kwa sababu ya kuzuia kwako wewe mwenyewe ndiye utakayekuwa na ulimi wa kuzuia, hii sauti itakaa katika anga, haijafika mahali popote. Ayai. Sema amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Nataka ukanielewe siku ya leo. Kwa sababu gani? Tunapotumia sauti zetu tunatumia ndimi. Baba, naomba kubarikiwa. Umetumia nini? Umetumia nini?
Sauti.
Sauti ya ulimi. Kweli ama si kweli?
Kweli.
Mtu asipokuwa na ulimi anaweza akaongea?
La.
Hawezi ukaongea. Hebu rudia hiyo mstari tena.
Mstari wa 9. Vivyo hivyo na ninyi, msipotoa kwa ulimi neno lililo dhahiri,
Hivyo hivyo na nyinyi, msipotoa kwa ulimi neno lililo dhahiri, kutoa kwa ulimi. Bwana apewe sifa.
Amen.
Sema ulimi.
Ulimi.
Haleluya.
Amen.
Usipotoa kwa ulimi neno lililo dhahiri. Sikiza vizuri. Tuendelee.
Neno lile linenwalo.
Neno lile linenwalo. Kwa hivyo kuna sauti ya kunena. Kuna sauti ya kunena kupitia ulimi. Sema amen.
Amen.
Kwa hivyo mtu anaweza akanena na ulimi, maisha yako yakabadilika. Mtu anaenda akanena kwa ulimi na ulimi ukafunga maeneo yako ya baraka kupitia ulimi wake. Haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Nataka kuzungumzia hiki kiungo kidogo kilicho na nguvu za kubeba na kufunga. Kuna watu wamefungwa na ulimi, kuna watu wamefungwa na sauti ambazo zimenenwa. Usiwahi kaa kiki na kile kingine, na kinakosekana kwa sababu kuna mtu aliyekuwa na nguvu akafungua anga yake ikakubeba. Halo.
Halo.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Kuna watu tutakomboa siku ya leo.
Amen.
Haleluya. Hapo naishi watu wakikombolewa. Tuendelee.
Litajulikanaje?
Litajulikanaje?
Maana mtakuwa mkinena hewani tu.
Maana mtakuwa mkinena hewani tu. Haleluya.
Amen.
Kunena katika anga, anga inasikia, lakini yamekaa katika anga, haikuwa na nafasi ya kupita. Haleluya.
Amen.
Itajulikanaje na imetulia katika anga? Kumaanisha kile ambacho umekitoa bado kiko katika anga. Haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Kimetoka kwa kinywa chako, kwa hivyo hakipo tena ndani ya kinywa, lakini kipo katika anga, kimetulia pale kikingoja kuonyeshwa njia ya kuingia. Haleluya.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Kuna mambo nataka ukanielewe. Tuseme kama hii bahasha siku ya leo, hii bahasha imewekwa hapa, kwa hivyo imetulia hapa. Kwani inasonga? Haisongi. Lakini nikitaka isonge, nitachukua, nitaisongeza. Imesonga ama haijasonga?
Imesonga.
Bwana apewe sifa.
Amen.
So kuna sauti ya kukaa mahali pamoja na kuna sauti ya kutembea. Kwa hivyo italingana na sauti iliyotolewa kwa Ya maisha yako. Hebu na tuendelee.
Mstari wa 10. Yamkini ziko sauti
Yamkini ipo sauti za namna nyingi duniani, wala hakuna moja Isiyo na maana.
za namna nyingi duniani, wala hakuna moja isiyo na maana.
Haleluya.
Amen.
Patia Bwana sadaka ya makofi.
Thank you Jesus.
Hapa duniani tupo, kuna sauti za kila aina. Hey. Kai mwadhani. Kuna sauti za kila aina, na hii sauti wakati ambapo imetamkwa ina nguvu ya kufanya kile kazi ambayo imeambiwa, na kuna njia nyingi za kutumia sauti. Haleluya.
Amen.
Nilikuwa ninauliza Mungu, mbona Bwana ukaniambia nizungumze haya maneno? Kuna mtu amefungwa na sauti. Haleluya.
Amen.
Leo ninaona kuna mtu aliyefungwa na sauti, na kuna sauti leo tutafungua anga iondoe hizo sauti zimekufunga.
Amen.
Zikuondokee kwa jina la Yesu.
Amen.
Aliyekufunga akasema wewe ni maskini, hautakuwa maskini.
Amen.
Tunaenda kutumia sauti ya kukufungua katika jina la Yesu.
Yes. Amen.
Aliyefunga maisha yako kutoka siku ya leo, tutatumia sauti za kila aina, anga yako itafunguka.
Amen. Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuna sauti nyingi duniani, sauti za kunenwa, na watu wanatumia sauti.
Amen.
Kuna wale wanatumia sauti kwa watoto wako. Mtoto anakuwa mkatili maisha yake yote kwa sababu kuna sauti ilitumika. Alipoonekana tu ndiye huyu, sauti ikaanza. Haleluya.
Amen.
Watu wengi wamefungwa kwa sauti, si kitu kingine. Usione kama kuna kitu alikuja akabeba akaenda kukufunga nacho, lakini kuna sauti ilitumika ikatoka kwa kinywa chake, badala itulie pale hewani ikaenda, mawasiliano yake katika anga ya giza yakaanza kufanya kazi. Haleluya.
Amen.
Haikupata nafasi itulie, kumbe imeingia na ikaanza kufanya kazi. Ndio maana utaweka kwa mfuko, lakini ni mfuko uliotoboka, haikai kwa mfuko. Leo kana kwamba ulifungwa, uondokewe na minyororo iliyokufunga.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuna minyororo iliyokufunga maisha yako, lakini leo ikuondokee.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hautaishi maisha mazuri. Na aliponena hiyo anga ikasikia, sauti ikatoka ikatulia. So ipo pale pale. Vunja sauti ambazo zinazungumzwa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mtu anaweza akakwambia na kuambia umebarikiwa, na kumbe si baraka ananenea. Haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Si eti kuna baraka anazungumza, lakini kuna kitu anaweka katika anga, kitulie pale ama kiondoke, kiende kikafanye kazi. Shetani ashindwe.
Ashindwe katika.
Haleluya.
Amen.
Ambia aliye karibu na wewe, sitafungwa tena.
Sitafungwa tena.
Mwambie sitafungwa tena.
Sitafungwa tena.
Haleluya.
Amen.
Leo nataka kuachilia uweza wa nguvu za Bwana akupatie sauti ya kupinga.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Walio hapa leo hawatapingwa tena.
Amen.
Hawatafungwa tena.
Amen.
Tunataka kutumia sauti ya kufungua baraka zetu, ya kufungua maisha yetu, ya kufungua kazi zetu. Haleluya.
Amen.
Tumia sauti, kazi ilifungwa.
Amen.
Haikufungwa na vitu zingine, iliwekwa katika sauti ikaingia. Fungua kazi yako.
Amen.
Come on.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Katika anga kuna sauti za kila aina. Na ndio maana unaambiwa usiende kanisani mapema ili usije ukaweza kuomba, maana ukienda mapema utaomba, utanikemea. Enda tu wakati wa presi ukae usikize neno. Haleluya.
Amen.
Unakuja kanisani maana sauti imetupwa. Haleluya. Unakuja unakuta wengine, hey, keosa bwana. Haleluya. Unaimba, unaingililia. Hakuna maombi. Maana ulifungwa katika sauti. Shetani anajua kile unaweza ukafanya ukamfinyilia.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Wangapi tuko pamoja siku ya leo? Amen.
Amen.
Tumia sauti. Mafanikio yako yamefungwa na sauti. Maandiko anasema nini? Tuendelee.
Mstari wa 11. Basi nisipoijua maana
nisipoijua maana ya ile sauti, nitakuwa kama mjinga kwake.
ya ile sauti, nitakuwa kama mjinga kwake, Yeye anenaye, naye anenaye, atakuwa mjinga kwangu.
yeye anenaye, naye anenaye Atakuwa mjinga kwangu. Haleluya.
Amen.
Hey, hey. Maajabu haya. Haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Usipojua maana ya hiyo sauti ametumia, utakuwa mjinga. Haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Leo kuna mtu hakujua kile ameambiwa, lakini kumbe kimefanya kazi, ina mafanikio yake, maana ilinena. Umetulia katika sauti usioijua. Anga yako ya maisha ambayo umekaa ni sauti ilitumika. Haleluya.
Amen.
Ndio maana katika kanisa watakuchukia wote, kwa sababu kuna sauti ya chuki iliwekwa. Kwa hivyo unapokaa ukiwatazama wote wanakuchukia. Ukienda kwa huyu, imagine akikuchukii, lakini kila mmoja atamuona, huyu kwanza hanipendi. Sasa ninakaa karibu na yeye kwa nini? Ni kwa nini unaona hakupendi? Kuna sauti ya matamko iliwekwa ndani, kwa hivyo kila mtu unaona ni adui.
Adui.
Haleluya.
Amen.
Ukikaa na yeye chini unamwangalia unasema, hata kana kwamba unakula sana ukiwa makini, unaogopa kuna kitu anaweza akarusha. Haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Ni kwa nini uko makini hivyo? Unaona kila siku yeye, kwa sababu kuna matamko yalinenwa kwako yanakupatia uoga. Uoga, matamko na yanafanya kazi. Kuna sauti za kila aina duniani, na hujui ni sauti gani ilitumika kwako. Haleluya.
Amen.
Ni kama na mtu mmoja alikuwa anajua kudioma sana. Haleluya.
Amen.
Akitaka kufunga mafanikio yako, alikuwa anaenda horekehe rekamozehehehehe, na kumbe ana matamko ya hiyo ndimi ya kufunga, si eti amejazwa roho. Hapana, alikuwa na njia ya kufunga. Unaweza ukakaa katika kanisa na mtu sana miaka mingi, haujai mjua, kumbe matamko yake aliye nayo si ya baraka, kumbe matamko ni ya kufunga. Bwana usehemu yetu atujue leo. Haleluya.
Amen.
Bwana ni sehemu yako akugundue siku ya leo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Naomba roho kubeba watu siku ya leo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuna roho tutaachilia.
Yeah.
Come on.
Amen.
Kama umefungwa matamko yaliyokufunga ya kuondokea.
Amen.
Come on.
Amen.
Kuna matamko tutakayoyatumia tufungue waliofungwa.
Yeah. Amen.
Na ukifunguka sana katika roho.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Pepo ana nafasi. Wewe ndio umempatia nafasi. Kutaka sana kuambiwa, kutaka sana kumsikiza, amekuambukiza mpaka ukiona huyu haumuoni akiwa dada wa imani katika Yesu, unamuona akiwa adui katika Yesu, maana mko kanisa moja. Haleluya.
Amen.
Soma amen.
Amen.
Hebu na tuendelee mstari wa mwisho ndio tufike mahali ingine.
Mstari wa 12. Vivyo hivyo, na ninyi, kwa kuwa mnatamani sana,
vivyo hivyo na ninyi, kwa kuwa mnatamani sana kuwa watu wenye karama za Roho,
kuwa watu wenye karama, za Roho, takeni kwamba mzidi, kwamba mzidi sana.
takeni
Samahani. Takeni kwamba,
takeni Sema amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuna karama za Roho na tunatamani ziwepo, ndio tuwe tunatambua manguvu za giza.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Mimi nimebarikiwa. Haleluya.
Amen.
Hakuna sauti unaweza ukatumia hapa nikose kuitambua. Haleluya.
Amen.
Vyoma tu nakwambia. Haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Jaribu tu. Jaribu, jaribu. Leteni hata wanaofunga kwa ndimi nitawaambia. Sema amen.
Amen.
Kwa sababu Bwana amenipa neema ya kuelewa kile mtu anachokizungumza, na ndio maana ninaomba karama zote za Roho zifanye kazi mahali hapa katika haya madhabahu.
Amen.
Roho wa unabii atumike.
Amen.
Roho wa maono atumike.
Amen.
Roho wa tafsiri wa ndimi atumike.
Amen.
Katika jina la Yesu.
Amen.
Ninafungua anga ya ndimi zote, ya lugha zote.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na kanisa ikiwepo katika roho, hata adui akija atajulikana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Utasikia kwa mlango pale tu akiingia akae chini. Kuna walio katika anga wameanza kufunga hiyo roho aliyo nayo.
Amen.
Naomba itumike katika madhabahu Jesus name.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wachawi wanapoingia wanajulikana. Muda wa miezi miwili mitatu nikakaa na mtu kanisani aliyekuwa na pembe za uchawi. Haleluya.
Amen.
Na nikanyemelea tu pole pole, nikanyamaza, natulia, najaribu kumwombea abadilike, hataki kubadilika, bado ako pale. Ile siku nilimuita nikamwambia njoo kwa madhabahu, nimwambia zote unaleta ama uleti? Akaniambia pastor analeta. Haleluya.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Lakini akatumia ujanja kwa sababu alikuwa na bibi yake, akamwambia wewe enda ulete, wacha mimi nibaki kanisani. Bibi naye alipoenda hakurudi. Haleluya.
Amen.
Si eti sikuwa najua, nilikuwa najua, lakini kwa sababu nilikuwa natulia nione kama hii roho itakubali kuokoka, nikaona itaokoka hii. Hii ni kuokoka ile ya jaro. Nikaamua kuichambulia toka sasa. Alipoona mlango hakurudi. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Naweza kuwa ninakufahamu lakini sikukimbishi. Nataka tu ukakae ndio hii anga ikubebe ukubali kuokoka. Haleluya.
Amen.
Si eti hatujui, tunajua. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Wote wakuje, lakini tutawatambua pole pole. Wasipookoka tutawachagulia tu watoke. Haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Wataenda kwa jina la Yesu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
So katika ndimi kuna anga ya kubeba. Nataka kuonyesha kile huwa kinafanyika katika anga. Haleluya.
Amen.
Hebu ingia na pamoja nami katika kitabu cha Yeremia. Yeremia 31, 35, 35, soma mstari wa kwanza.
Amen. Basi pamoja nasi katika kitabu cha Yeremia sura ya 35 mstari wa kwanza. Neno hili ndilo lililomjia Yeremia
Neno hili ndilo lililomjia Yeremia kutoka kwa Bwana
kutoka kwa Bwana katika siku ya Yehoyakimu
katika siku ya Yoyakimu mwana wa Yosia mfalme wa Yuda kusema.
mwana wa Yosia mfalme wa Yuda kusema. Mstari wa pili. Enenda nyumbani kwa Warekabi
Enenda nyumbani kwa Rekabi
Warekabi ukanene nao ukawalete nyumbani kwa Bwana katika chumba kimoja, samahani, katika chumba kimoja,
ukanene nao ukawalete nyumbani kwa Bwana kwa kila nyumba, katika chumba kimoja,
ukawape divai wavyenye, ukawape divai wanywe.
ukawape divai wanywe. Tuendelee.
Mstari wa tatu. Basi nikamtoa Yaazania
Basi nikamtoa Yaazania mwana wa Yeremia
mwana wa Yeremia mwana wa Habasinia
mwana wa Habasinia na Ndugu zake na wanawe wote na nyumba yote Ya Warekabi.
na ndugu zake na wanawe wote na nyumba yote ya Warekabi. Mstari wa 4. Nikawaleta ndani ya nyumba ya Bwana,
Nikawaleta ndani ya nyumba ya Bwana,
ndani ya chumba cha wana
ndani ya chumba cha wana wa Manani,
cha wana wa Anani, samahani, wa Anani, mwana wa Igdalia, mtu wa Mungu, kilichokuwa karibu na chumba cha wakuu, nacho kilikuwa juu ya chumba
wa Anani, mwana wa Igdalia, mtu wa Mungu, kilichokuwa karibu na chumba cha wakuu, nacho kilikuwa juu ya chumba cha Maaseya mwana wa Shalumu
cha Maaseya mwana wa Shalumu bawabu. Mstari wa 5. Nikaweka mabakuli
Nikaweka bakuli iliyojaa divai na vikombe mbele ya wana wa nyumba ya Warekabi, nikawaambia, Nyweni divai.
yaliyojaa divai na vikombe mbele ya wana wa nyumba ya Warekabi, nikawaambia, nyweni divai. Mstari wa 6.
Sikiza nikwambie. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wana wa Rekabi wakaambiwa hivi, hata sauti ije ya mtu yeyote yule hawaambie mnywe divai, msikunywe. Haleluya.
Amen.
Hii ni sauti ya matamko, wakapewa sheria. Sema amen.
Amen.
Hebu chunguza hayo maandiko vizuri. Lakini maandiko yasema Mungu akatumana. Mungu akafanya nini? Akatumana. Akasema enda uwalete kwa chumba kimoja, na utakapowaleta waekee divai wakunywe. Haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Utafuata haya maandiko yatakushangaza sana. Hii ni sauti ya Mungu imenena, walete wanywe divai. Na sikiza, kuna matamko ya wazazi. Aliwaambia msiwahi kunywa divai. Na hata kuna mengine aliwaambia, tukisoma hapo mbele tutaona. Haleluya.
Amen.
Sema amen.
Amen.
So kwa sababu ya ile sauti na ahadi ya matamko waliotamkiwa, hii mambo walikuja kuitwa katika kipindi huenda cha miaka kama 6. Hiyo kipindi yote ile sauti bado ipo. Haleluya.
Amen.
Nilikuwa ninaangalia maandiko kutoka awali, kutoka mahali ambapo walitoka, nikaona ilichukua muda wa miaka mingi sana ndio ikuje ifanyike. Wakaletwa pamoja, tena walete katika chumba kimoja, na utakapowaleta wapee divai wanywe. Na sasa kuna matamko iliwaambia msifanye nini? Msikunywe nini?
Divai.
Ile matamko ipo ama haipo?
Ipo.
Tuendelee tusikie.
Mstari wa 6. Lakini wakasema,
Lakini wakasema, hatutakunywa divai, kwa maana Yonadabu mwana wa Rekabu baba yetu alituamuru akisema, msinywe divai nyinyi wala wana wenu hata milele.
hatutakunywa divai, kwa maana Yonadabu mwana wa Rekabu baba yetu alituamuru akisema, msinywe divai ninyi wala wana wenu hata milele.
Sema amen.
Amen.
Kwa hivyo wametembea katika matamko ya nani?
Ya baba.
Sema amen. Na nani ametumana wanywe divai?
Amen. Mungu.
Ah, come on. Bwana asifiwe.
Amen.
Nani alitumana wakunywe divai?
Mungu.
Mungu akatumana. Na kwa sababu ya matamko ya baba wakasema nini? Wasifanye nini? Haleluya.
Amen.
Hapa ndipo tunakwama kwa sauti. Haleluya. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hapo ndipo tunakuamia kwa sauti. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hapo ndipo sauti zinakwama. Kile kilichonenwa lazima kipo angani na kinafanya kazi yake. Haleluya. Sema amen. Hebu uliza aliye karibu nao, ulitamkiwa nini?
Amen. Ulitamkiwa nini?
Haleluya.
Amen.
Ulize babu yenu hapo. Hebu muulize babu hapo.
Babu wako. Ndio.
Haleluya.
Amen.
Kuna matamko aliacha. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wangapi waliona babu yao?
Ukamuona kwa macho, huyu ni babu yangu, shoshi wangu. Haleluya. Haya, kuna sauti uliacha kana kwamba unaweza kumbuka alikutamkia. Haleluya.
Amen.
Watu wengi kama tunateseka, kama kuna mateso tunapitia, ni yale matamko, kwa sababu bado yapo na nguvu ya kufanya kazi, na hapo ndipo imekwama. Haleluya.
Amen.
Hawa wameambiwa na baba yao, msinywe divai milele. Mungu akatumana akawaambia munywe, akasema hatuwezi. Wakakalia pale pale kwa ile sauti. Haleluya.
Amen.
So kuna sauti inafanya kazi ama hakuna?
Kunayo.
Haleluya.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Tufundisheni vitu zingine hatufundishani. Kweli ama si kweli?
Kweli.
Haleluya.
Amen.
Kwa sababu kana kwamba unafungulia mtu maisha yake vizuri, mueleze kutoka kiini cha maisha yake. Hapa kuna matamko yapo. Umekuwa ukafika hapo ulipo kwa sababu haujaijua kana kwamba kuna matamko katika maisha yako. Haleluya.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Patia Bwana sadaka ya makofi.
Glory to Jesus.
Patia Bwana sadaka ya makofi.
Glory to Jesus.
Kwa hivyo maisha yao wakakuwa mapale, wakakataa. Tuliambiwa tusiwahi kunywa. Mungu anatumana anawaambia kunyweni. Wakasema hapana. Tuliambiwa milele tusiwahi. Kuna kitu kingine waliambiwa. Tuendelee. Hebu sikia vizuri.
Mstari wa 7. Wala msijenge nyumba,
wala msijenge nyumba, wala msipande mbegu, wala msipande mizabibu, wala msiwe nayo, bali siku zenu zote mtakaa katika hema, mpate kuishi siku nyingi katika nchi ambayo mtakaa ndani yake, Hali ya wageni.
wala msipande mbegu, wala msipande mizabibu, wala msiwe nayo, bali siku zenu zote, mtakaa katika hema, mpate kuishi, siku nyingi, katika nchi, ambayo mtakaa ndani yake, ndani yake, hali ya wageni.
Patieni Bwana sadaka ya makofi.
Thank you Jesus.
Ukiona mtu ameishi kwa nyumba ya kukomboa, si kupenda kwake. Hallelujah.
Amen.
Amen. Ukiona mtu amekatalia nyumba ya kukodeshwa, si hali yake na si maisha yake, ni matamko. Waliambiwa wasiwahi fanya nini? Wasiwahi jenga hata nyumba. Wakae katika hema. Bwana asifiwe. Sema amen. Wasiwahi fanikiwa kuwa na gari katika boma. Kwa hivyo utaishi kutembea miguu na kubebwa. Haleluya.
Amen.
Usiwahi panda mtunda kwako, miti ya matunda. Ndio maana unakatalia ploti ya wenyewe. Maana ukipanda kwako utapanda mitunda na utakiwi. Umeambiwa kaa hapo, usitoke hapo. Haleluya.
Amen.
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 Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna sauti inakuja kwako? Kuna kitu unanikamata leo?
Ndio.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hebu muulize, kuna sauti ya matamko?
Kuna sauti ya matamko.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kinachozuia baraka zako, matamko. Msiwahi panda mti. Msiwahi panda. Msiwahi jenga. Msiwahi kunywa. Wamekwama hapo. So wako katika hiyo
maisha.
Sauti na imewafunga. Mstari wa ngapi?
Mstari wa 8. Nasi tumeitii sauti ya Yonadabu.
Nasi tumeitii sauti ya Yonadabu mwana wa Rekabu, baba yetu, katika yote aliyotuamuru, kwanza tusinywe divai, siku zetu zote, sisi na wake
mwana wa Rekabu, baba yetu, katika yote, aliyotuamuru, kwamba tusinywe divai, siku zetu zote, sisi na wake zetu,
Haleluya.
Amen.
Hao wote wako katika hali ya nini? Matamko, na wametii hiyo nini?
Sauti.
Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo kujenga kwao ilikuwa ni historia. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Uliza aliye karibu na umejenga kwako?
Umejenga kwako?
Simuulize tena.
Umejenga kwako?
Haleluya.
Amen.
Simuulize tena.
Umejenga kwako?
Ai, kwani unaogopa hata kama hujajenga? Kubali kuulizwa. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kubali kufanya nini?
Kuulizwa.
Kwa sababu kuna matamko yaliyonenwa. Na sasa ninakuondoa katika hali ya matamko.
Amen.
Sauti zilizotumika.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Wangapi wanahitaji kuondokea hiyo sauti? Amen. Bwana asifiwe.
Amen.
Mwalimu, Bwana asifiwe. Unaweza ishi kufundisha. Unajua kuna askari aliniambia, "Pastor, nimeshangaa." Hapa hapa tu sio. Akaniambia tumeenda kuzika mwenzetu kwake. Mtu ambaye amefanya kazi miaka 35. Ile nyumba tumekuta kwa shamba yake ni kanyumba ya mkwiko ya mabati 5. Alikuwa anapeleka mshahara wapi? Alikuwa sergeant. Haleluya. Kanyumba ya mabati Alikuwa ametamkiwa asiwahi jenga.
5.
Kwa hivyo unakaa maisha ya kwako. Nyumba za wenyewe zimekuridhisha, uko sawa. Kutoka hapo unasikia kana kwamba ni historia. Lazima tufikirie, kweli ama si kweli?
Kweli.
Tuondokee matamko ndio tujenge makwetu.
Amen.
Tuondokee matamko ndio tupate maploti.
Amen.
Tuondokee matamko ndio mashamba yapatikane.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tuondokee matamko ndio fedha zipatikane.
Amen.
Uko na nafasi ya kuwa na mali. Uko na nafasi ya maploti. Uko na nafasi ya kuinua maisha yako. Jiondoe katika matamko. Haleluya.
Amen.
Hapo lazima ukubali kutoka. Lazima ukubali. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wenda kuna mtu alitoa dhabihu akasema ninatoa hii kwa sababu ya kumfunga asiwahi toka pale. Na ujue matamko inalingananga na dhabihu zenye atasimamisha mbele zake za miungu anaye nena naye. Ataitolea dhabihu na ile dhabihu itazungumza kwa sababu alitoa kwa matamko ya kukufunga. Na hapo hivi unakuja kujifungua, pastor tu niombee, unainua mikono juu na ukiwa unajua umefungwa na nini? Na dhabihu. Hautoi dhabihu ya kujifungua, bali unataka kuwekelewa mikono bure uombewe. Haleluya.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Kweli ama si kweli?
Kweli.
Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ningekuwa ni Kanyari yako hapa sasa awaambie tumeni diriteni, mngetoa, mngetuma mbio sana ukiwa mnamuona. Si ndio? Mchungaji. Ama mwingine alikuja anajiita nani hapa kwa uwanja? Juzi juzi. Menja? Ah, haleluya. Si hata hiyo akiwaambia tuma ngiri mbili weka bahasha haraka utaweka mbio. Bwana asifiwe sana. Lakini kwa kanisa yako kufahamu matamko ambayo ulio nayo, huwezi ukajifungua unasema basi nilikuwa nimetoa sadaka ya 50 nimeridhika na Mungu asimame kwa hiyo. Haleluya.
Amen.
Kuna wengine hata unaambiwa toa sadaka unene, toa unene. Unasema tu Mungu bariki sadaka yangu, ni kawaida nitoe, unaenda unatoa. Lakini ina maana utamukie sadaka yako. Vile utaitamkia ndivyo itakurejea kwa wingi. Vile utatoa kwa wingi ndivyo itakurejea kwa wingi. Inaweza fanya maisha yako yafunguke. Matamko ya dhabihu yako. Haleluya.
Amen.
Amen.
Subiri kutoa. Haleluya.
Amen.
Lakini nakwambia kuna matamko ya kile ambacho unaenda nacho mbele za nani? Za Bwana. Tamkia.
Amen.
Nataka kumaliza tuombe. Naishi Roho wa Mungu akinifundisha tuombe. Zaburi 81 mstari wa 13, 16. Hii ndio topic tutaenda nayo mpaka tumalize mambo yote. Lazima tujue kuvunja matamko tulionenewa.
Basi
Tumehangaika. Haleluya.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Ambia karibu aliye karibu nao umehangaika kwa muda wa miaka mingi.
Umehangaika kwa muda wa miaka mingi.
Okay, Zaburi na tufunge naye.
Basi pamoja nasi katika kitabu cha Zaburi sura ya 81 mstari wa 12. Samahani, mstari wa 13.
13.
Laiti watu wangu
Laiti watu wangu wangelisikiliza, na Israeli
wangenisikiliza, na Israeli angenenda katika njia zangu,
angenenda katika njia zangu. Bwana apewe sifa.
Amen.
Ukiwa utasikia hii sauti ya matamko, enda njia za Bwana.
Amen.
Enda njia Patie Bwana sadaka ya makofi.
za Bwana. Glory to Jesus.
Kama utakamata hii sauti ya matamko, enda njia za Bwana. Laiti Israeli wangelisikia. Haleluya.
Amen.
Maisha yao haingebaki jinsi yalivyo. Haleluya.
Amen.
Kama utasikia, maisha yako yatabadilika.
Amen.
Kama utasikiza, maisha yako yatainuka.
Amen.
Hautabaki vile tena. Watakuwa wanakuona wananyoosha kidole kusema ndio yule, lakini matamko yao haitai kubeba.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Watu wanakuondoa kwako kwa matamko. Akikuangalia anasema hakika bwana yake amemweka vizuri sana. Ah, mbona akatamani hiyo bwana wako amekuweka vizuri hivyo? Haleluya.
Amen.
Yeye amewekwa. Ako sawa, ako sawa.
Ako sawa.
Akiangalia anasema huyu mwenye anaongea hivyo usidhani ya kwamba anakuambia unakaa maisha mazuri. Anatamani kukuondoa kwa hayo maisha ulio. Ananena uondoke. Si eti ananena ukae. Kuna matamko anatumia utoke. Na usipojua utatoka.
Utatoka.
Haleluya.
Amen.
Ikaraga njũthĩrĩria thũmbĩ yakwa njerũ ĩna riri mũingĩ, oratũmwa mamĩcũthĩrĩirie makiuma na wotani mũingĩ, ndĩthiaga ngakenaga ũngaoyaga ndĩ thĩinĩ tondũ nĩwe Jesu arora tũmwana keni na gĩkeno nĩ thĩinĩ wa Roho ngakĩra ithe nĩngacokia ngatho tondũ nĩwe mũtongoria wakwa. Sema amen.
Amen.
Mwambie tembea ukiwa katika roho.
Tembea katika roho.
Mwambie tembea ukiwa katika roho.
Tembea ukiwa katika roho.
Haleluya.
Amen.
Ukiwa katika roho utaelewa matamko yanapotamkwa.
Amen.
Ukiwa katika roho utajua wanapofunga biashara yako. Ukiwa katika roho utawaelewa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lakini ukijiachilia kutokuwa kwa roho, utaishi hapa kutuangamiza. Pasta, niekelee mikono. Pasta, hata miguu utasema uwekelewe. Haleluya.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Wangapi wanaelewa kile ninasema? Amen. Na tuendelee. Tuko katika kitabu cha Zaburi.
Mstari wa 16.
Jameni, tulikuwa 13.
Mstari wa 14. Ningewadhili adui zao kwa upesi, na juu ya watesi wao
Adui zao kwa upesi, na juu ya watesi wao Ningegeuza mkono wangu.
ningegeuza mkono wangu. Mstari wa 15.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Kama utaelewa matamko haya, Bwana atazuia matamko yao.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kama utawajua, Bwana atakuzuia na wao.
Amen.
Bwana atakutenga na wao.
Amen.
Kama utatii sauti yake. Haleluya.
Amen.
Mstari wa 15.
Wamchukiao Bwana wangenyenyekea mbele zake,
Wamchukiao Bwana wamenyenyekea mbele zake,
bali wakati wao ungedumu milele.
bali wakati wao Ungedumu milele.
Mstari wa 16.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Mkinyenyekea mbele za Bwana, wakati wenu utadumu daima milele. Tuendelee.
Mstari wa 16. Naam, ningewalisha kwa unono wa ngano, ningewashibisha ningewashibisha kwa asali,
Naam. Ninge Ningewashibisha kwa asali Itokayo mwambani.
kwa asali itokayo mwambani.
Sema amen.
Amen.
Ningewashibisha kwa asali itokayo mwambani, kama mtatii sauti yake. Wangapi wako tayari kutii sauti ya Bwana? Patie Bwana sadaka makofi.
Glory, glory, glory to Jesus.
Haleluya.
Amen.
Kama utatii sauti ya Bwana, Bwana anakuambia kuna matamko yako juu ya maisha yako. Jiondolee hayo matamko. Maisha yenye unapitia si kwa sababu ya kitu kingine, ni kwa sababu ya matamko ulitamkiwa. Haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Umeishi kugonjeka mahali moja tu, mwaka nenda miaka rudi. Hiyo ni matamko iliwekwa hapo. Kikaakaa, mgongo, kiuno, kichwa, haiponi maisha yako yote. Umekunywa dawa imeshindikana. Jiondoe kwa hayo matamko.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Wangapi tuko pamoja siku ya leo? Amen. Sema amen.
Amen.
Hebu ongea na yeye, ongea na aliye karibu na mwambie jiondoe kwa matamko yako.
Wewe jiondoe kwa matamko yako.
Simwambie, mtingize tu.
Wewe jiondoe kwa matamko yako.
Haleluya.
Amen.
Unatamkiwa mpaka unafungiwa kila eneo la kikazi. Ukienda kujaribu hii ni shida, ngoma haionekani. Ukienda huku zero, ukienda hii zero, matamko. Ira Jehova getana gĩtĩ-inĩ gĩake gĩtheru, hĩndĩ ĩyo Jesũ arahũke aumbĩte ũthingu ta nguo. Haleluya. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemetwo nĩ ihiga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni, kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Ĩkĩra mũndũ aigĩte ngoro nĩkĩo gĩkamũtongoria, gĩetĩkĩraga e muoyo nake arega thiĩ kwa ngoma. Haleluya. Nĩikamemetwo nĩ ihiga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni, kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Kũrĩ ciana cia ũthamaki gatinĩkanio kwa ngoma, kĩeha na kĩnyarirĩko kũu nokuo igacemania. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe Ikamemetwo nĩ ihiga rĩrĩa rĩaigirwo Sayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Haleluya, nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe ciothe. Na tusimame zote. Sayuni, haleluya, nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe ikamemetwo nĩ ihiga rĩrĩa rĩaigirwo Sayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Hebu turudie hapo. Kila mũndũ aigĩte ngoro nokĩo gĩkamũtongoria gĩtĩkĩra kae muoyo na kĩarega. Bwana apewe sifa.
Amen.
Ni nini umeweka kwa roho yako? Ni kipi kipo ndani ya moyo wako kinakuruhusu wewe huu uzima ama kinakupeleka jehanamu?
Eh.
Wacheni niwaambie kitu kimoja. Haleluya.
Amen.
Hebu kuja hapa kijana. Wacha nitumie huyu kijana. Haleluya.
Amen.
Nataka kuwapatia mfano na huyu kijana. Nitamuita kijina yenye unaweza ukashangaa, lakini si eti yako hivyo. Si ni kweli? Bwana asifiwe. Tunaweka nini? Mfano. Tuseme leo huu ni mchawi. Ni nani?
Mchawi.
Ni mchawi. Wangapi wanapenda wachawi? Bwana asifiwe.
Amen.
Wangapi wanapenda wachawi? Hakuna hata mmoja, si ndio? So kwa sababu huyu ni mchawi, tuseme amekubali akasema mimi sitaishi kuwa nani? Mchawi. Akuje leo anyenyekee, aokoke na tufurahie kuokoka kwake. Wakati unamuona unasemanga yeye ni nani? Rudi. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Wakati tu utamsikia umuone, utasema ni nani?
Mchawi.
Ah, haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe. Kuna kitu nataka ukaelewe siku ya leo. Unaishi kufunga watu kwa matamko yako. Ulimi wako umeishi kufunga mtu. Aliokoka akatoka kwa yale maneno unamuita. Yeye hayupo pale tena kwa uchawi, lakini kwa ulimi wako umeishi kumuona akiwa nani?
Mchawi.
Umeishi kumuita nani?
Mchawi.
Ni mchawi ama alisamehewa?
Alisamehewa.
Bwana asifiwe.
Amen.
Alisamehewa ama hakusamehewa?
Alisamehewa.
Na kwa sababu alisamehewa, mbona ukaishi kumuita mchawi? Haleluya.
Amen.
Ngai wakwa Mwathani na mũira wa ma, thikĩrĩria mahoya ma ngoro yakwa. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hiyo ilitoka kwa moyo wake, akaishi kuwa mtoto wa nani? Wa Mungu. Lakini hautaimuona akiwa mtoto wa nani?
Wa Mungu.
Hiyo ni yako wewe, lakini si yeye. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kataa matamko.
Hey.
Kataa hiyo matamko ya kwako. Wacha kumuona mwingine kila siku ni yeye yule unayemuona. Hauoni kile ambacho kipo ndani ya moyo wake. Alikubali kusamehewa dhambi, lakini wewe unaishi kumuona ya kwamba ako vile alivyo. Leo achana na hayo maneno.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Huenda kuna mtu anakutamkia wewe ni mwizi. Kuna mwingine anakutamkia wewe ni kahaba. Kuna mwingine anakutamkia wewe ni muongo, lakini uliokoka. Anaishi kupanda hiyo mbegu ndani ya nani? Yako. Kataa matamko.
Amen.
Kuna matamko yanawekwa ndani yako.
Eh.
Na kwa hayo matamko Utaishi katika hayo matamko usipojua kujiondolea. Mungu yu mwema, Mungu yu mwema, Mungu yu mwema,